Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekaribiwa na siku tukufu ya Eidul Adha, na sasa hivi tunaenda mbio katika kutafuta wanyama wa kuchinja siku ya Eid. Lakini leo napenda tukumbushane ya kwamba si mnyama yoyote ambaye unafaa kumchinja siku ya Eid. Sikiliza kwa makini ili upate faida. Sheria imetuwekea wanyama kuchinja siku ya Eid, lakini ikatuchagulia ni wanyama gani tunaofaa kuwachinja siku ya Eid. Wanyama ambao unafaa kuwachinja siku ya Eid ni bahimatul an'am. Nini bahimatul an'am? Bahimatul an'am, mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Akiwa atapatikana mbuzi aliyefikisha mwaka mmoja, kondoo aliyefikisha miezi 6, na ng'ombe aliyefikisha miaka 2, na ngamia aliyefikisha miaka 5, ni bora zaidi wakiwa na umri huu kuliko kuchinja walioko chini ya umri huu. Lakini ni wajib awe katika yani ni wajib katika udhiya yako iwe ni katika hawa wanyama tuliowataja. Kwa hiyo sheria imeweka kwamba udhiya ni wanyama maalum. Huwezi ukachinja kuku ukasema leo wacha mimi udhiya yangu nichinje jogoo au nichinje bata kwa ajili ya udhiya. Haitokubalika udhiya hiyo, bimaana hutopata thawabu za udhiya. Utapika tu yule ni kitoweo nyumbani, mutakula, kazi imeisha. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea masharti ya kwamba mnyama unayemchinja ni sharti awe hana kasoro hizi nne. Kuna vitu vinne ambavyo kwamba vikipatikana kwenye mnyama wako, mnyama yule hakubaliki. Kwa sababu sisi tuna tabia, tutaenda kwenye soko la mbuzi kutaka kununua mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia, twataka kufanyiwa bei ya rahisi, twataka walewa kidogo nafuu nafuu, wataka mbuzi ya shilingi 3,000, 4,000. Kwa hiyo akifika kule sokoni ataenda kubandikwa mbuzi yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa hilo na akatuambia katika masharti ya udhiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arba'un la tujzi'u fil adahi, wanyama aina nne hawatoshelezi katika udhiya. Kwanza, al-aura'ul bayyinu awaruha, mnyama ambaye kwamba ni chongo. Umeenda kununua mbuzi wewe chongo, ushamuona hana jicho moja, ana jicho moja tu ndio lonalo la kuonea, lakini kwa kuwa muuzaji amekupunguzia bei, amekufanyia takhfif, wewe ukaona hapa ndipo pakupatiliza kwenda kumchinja udhiya. Ujue ukimnunua mbuzi yule au kondoo huyo au ng'ombe huyo au ngamia huyo kwa ajili ya kumchinja udhiya, hupati thawabu zozote za udhiya. Utahesabika umechinja tu kama kitoweo, watu wamekula wamefurahika, khalas, lakini thawabu za kuchinja udhiya huzipati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wa pili, walmaridhatu lbayinu maradhuha, na mnyama ambaye ni mgonjwa tena maradhi yake yako wazi wazi. Wewe ushamuona mbuzi ajiharia, ajikojolea pale pale, amejawa na maradhi, dengue fever, ana ukimwi, ana kila aina maradhi, ana typhoid, ana maradhi yote mbuzi huyo anayo, na vile vile ukamnunua kwa ajili umefanyiwa bei nafuu. Kwa hiyo usikubali kumnunua mnyama huyu kwa ajili ya udhiya. Ikiwa utamnunua kwa ajili ya kitoweo hakuna matatizo, lakini kumnunua mnyama huyu mwenye matatizo haya tuliyoyataja, ana ugonjwa ama ni chongo, ukamnunua eti kwa sababu umepunguziwa bei, udhiya yako haikubaliki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia wal arja'ul bayyinu dal'uha, na vile vile mbuzi kiguru. Ushamuona mbuzi adutia akitembea tembea na miguu mitatu kama tuktuk, lakini wewe ukaona hapa mmepunguziwa bei, nimemuokota, wenyewe anasema nimemuokota, nimeangukia. Mbuzi huyo hatokubalika kama udhiya. Utachinja mbuzi, watu watakula ni kitoweo, lakini hupati thawabu za udhiya. Wanne, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia walkasiratu allati la tunqi, walkasiratu allati la tunqi, na mbuzi ambaye kwamba ni mgonjwa amekonda, hata kutembea hawezi, bali wacha kutembea, hata kusimama pia hawezi, na akisimama ataka kuanguka kama mlevi. Mbuzi huyo wewe ati kwa kuwa wenda kumchinja, waambiwa haina neno, mnunue, si wenda chinja tu bana, kwani kuna shida gani? Naam, iko shida. Ikiwa wamnunua kama udhiya kwenda kumchinja kwa ajili ya Eidul Adha, hutopata thawabu za kuchinja udhiya. Utachinja tu kama kitoweo, kazi imeisha, lakini thawabu za udhiya hupati thawabu za udhiya. Kwa hiyo tuweni na tahadhari katika wanyama tunaowanunua kwa ajili ya kuchinja udhiya. Kwa hiyo tujitahidini kwa hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.